Habari na karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha magazeti. Na asubuhi ya leo, siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 5, tutakwenda kukuangazia magazeti yaliyokita, vichwa vilivyokita katika magazeti ya asubuhi ya leo.
Gazeti la Mwananchi bwana, kilichoandikwa hapa ni mizengwe, vurugu kwenye uchaguzi, Warioba atoa angalizo tena.
Kidogo niseme ya Max na Zembwela. Kidogo niseme mizengo ya Max na Zembwela. Warioba ameanza tena kuzungumuza. Anyway, wazee tukiwasikiliza nina imani tutafika mbali.
Sawa, lakini pia polisi ilivyonasa wadaiwa wa utekaji. Yaani polisi ilivyowanasa wadaiwa wa utekaji ambao unajua kwamba Tarimo wakati anatekwa ile kipindi kile hivi juzi juzi tu mwezi wa 11 tarehe 11 bila kukosea.
Ni juzi tu, ni juzi tu.
So wale watu basi wamekamatwa.
Kwa mara ya kwanza.
Serikali inafanya kazi kweli.
Kwa mara ya kwanza wasiojulikana wakamatwa.
Wakakamatwa. Hilo vurugu la Tarimo nikilikumbuka, tuwe wagumu kabisa kama Tarimo. Ukikamatwa na ndugu yangu usikubali kuingia kwa gari. Wewe fanya vurugu vurugu. Saa nyingine ukiwa na mwili pia unachangia. Sasa kama huna mwili
Umeanza majungu.
unabebwa tu yani. Sawa, mikoa 8 kwenye hatari ya mvua kubwa. Mvua zinazidi kunyesha mno sana hapa Tanzania, lakini pia Arusha tunaona tupumziki kidogo, mvua kidogo mvua. Watu wanazidi kutahadharishwa, jamani, ondoka sehemu ambayo kuna mabonde huko, mamilima mmejenga, jamani, kila siku mnatahadharishwa msijenge karibu na sehemu ambapo maji yanapita, miundombinu ya maji, lakini watu hawasikia.
Kwa kweli.
Hakikisha unatoka huko mapema kabla zali alijakuangukia.
Ila sasa mi naomba tu niulize swali hapa.
Karibu.
Maafisa mipango miji wao wako wapi?
Huenda wanapita lakini watu hawataki kuelewa. Yaani mimi nimeshanunua kiwanja unaniambia nitoke. Unajua hiyo hela nimeipatia vipi?
Kwa sababu mtu mpaka ajenge lazima apate ruhusa kutoka ofisi ya
Labda pengine aliambiwa hapana. Ndio maana sasa hivi pia nimepita maeneo mengi, unakuta zile kuna watu wamejenga kabisa miukuta imeshawekewa X kwamba haina kibali, lakini watu wamejenga kwa makusudi. Na sasa hivi wamepata system, wakishawekewa ile kitu wanaifuta. Otherwise waandike hauna kibali cha kujenga hapa, yani hivi, yani waandike labda maandishi marefu au labda sijui watumie njia gani, kwa sababu watu sasa hivi hata ukiweka alama ya X kuvunja bado watu wanaenda kufuta.
my country.
I love this country for sure. Sawa. Hakikisha unanunua nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa bei ambayo utakaoambiwa hapo.
Asante sana. Mimi nagusa gazeti la Taifa Huru. Taifa Huru, habari kuu kabisa katika Taifa Huru anasema Jaji Warioba, vyama vya upinzani havi kujipanga.
Havikujipanga
Sasa
kwa sababu ya vurugu zinavyoendelea kutokea.
bwana amesema vyama vya upinzani havikujipanga. Havikujipangaje? Gusa gazeti lako la Taifa Huru.
Yani na ndio maana tunaona sasa hivi mambo yanazidi kutokea, mara huyu mwenyekiti ametekwa chama fulani, mara huyu kafanyiwa hivi, yani jamani.
Napendo kila kukicha. Ndani ya hizi tokea tumemaliza uchaguzi, kila kukicha lazima usikie taarifa ya kufa. Mara huyu amekuta amefariki, amefariki.
Kama kijana yule wa mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM Michael yule ameenda wa wazalendo, mwingine mara ameokotwa.
Kuna mwingine tena Tabora akakuta amefariki.
Jamani, why this? Yani kwa nini? Kwa nini mambo kama yanazidi kuendelea? Ni kwa nini tunashindwa kuelewa?
Tutafika, tutafika, tutafika. Lakini habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Taifa Huru anasema 8 wakamatwa jaribio la kumteka Tarimo. Wamefikia 8.
Nane ndio.
Oh.
Unajua kufanya tukio fulani au kufanya jambo fulani lina chain.
Ili na mtandao.
Lina chain, unajua chain. Yani Alvin anakuja Pendo, anakuja Beatrice, anakuja Mabula, yani inaenda So njia inakuwepo ni refu.
Huyu kamtuma fulani, huyu kamtuma fulani.
So ndio hivyo, nane huenda wakafika hata 40 mpaka tutajua ni nani mhusika ambaye amesababisha mpaka tukio hilo likatokea. Gazeti la Nipashe, Warioba atema cheche. Hataki utani mzee huyo.
Naona habari kuu leo ni bwana Warioba.
Yes, asema rais asihusishwe, alishatoa msimamo. Endelea katika ukurasa namba 3. Jamani, fanyeni uchaguzi kwa amani.
Lakini yote 9 10, Jaji Warioba alichokisema ni cha sahihi sana. Unajua Kiongozi mkuu anaweza akatoa maamuzi sawa, lakini watekelezaji wa chini wakatekeleza tofauti na maamuzi ya kiongozi.
Ni kwamba hawakuelewa ama mawasiliano yalikuwa tofauti.
Ehe, alafu sasa hicho uelewa, wewe una uelewa tofauti, mimi na uelewa tofauti, lakini kuna mahali tunatakiwa tukutane. Sasa hicho kinamfanya utekelezaji wa hawa wa chini unamchafua huyu aliye juu.
Sasa leo kuna huu mjadala hapa. Rais Samia afuta sherehe za miaka 63 ya uhuru wa bara. Unajua kwamba kila ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12 tunasherehekea miaka 63 ya uhuru. Sasa Rais Samia afuta sherehe za miaka hiyo na amesema kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zimetengwa zitumike kwa ajili ya kufanya maendeleo katika jamii. Sawa, mama akasema. Sawa, nimalizie na gari na gazeti la Habari Leo. Samia atoa maagizo matatu kudhibiti ajali. Ajali zimezidi kutokea nyingi, tumeziona nyingi, ambapo hivi karibuni kutokea Karagwe, bila kukosea watu 7 wamefariki na 9 kujeruhiwa. So habari zilikuwa ni nyingi pia za watu kufa, ajali kutokea huku na kule huku na kule, lakini ni sana sana kinachosemekana kwamba ni uzembe wa madereva kwamba wanaendesha kwa mwendo kasi. Lakini pia mama hapa amesema Samia, wajaribu kuwa makini sana kwa sababu ni kuelekea mwisho wa mwaka, mambo yanakuwa mengi mno. Kwa madereva tunazidi kuwasihi sana, fuata sheria barabarani, usiende mwendo mkali, unaendesha watu ambao wako nyuma yako, wewe mwenyewe najua una malengo yako, so fuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa barabarani.
Ni namalizia na gazeti la Wamachinga, mtazamaji. Wamachinga, habari moja iko katika ukurasa namba 3, anasema Jaji Warioba, awamu ya 6 imepunguza changamoto za kisiasa. Inawezekana hili ni kweli kabisa, maana wanasiasa wengi waliokimbia nchi wamerudi, na wengine ambao walinyimwa kuendeleza kampeni zao na maandamano yao walipewa fursa. Kwa hiyo inawezekana hili Jaji Warioba amelisema kwa mantiki kubwa sana.
Ndio.
Mtazamaji, sisi hatuna la ziada kwa asubuhi ya leo. Nikukumbusha tu ya kwamba mwezi wa pili tarehe 10 mpaka tarehe 14 tutakuwa katika hoteli ya Glen Melia hapo jijini Arusha kwa ajili ya the Arusha Emergency Medicine Conference. Muda umekwenda, siku zimekaribia sana. Jukumu lako wewe ni kujisajili mapema kabisa, na ukihitaji kujisajili basi unaweza kutembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org. Utakuta mahali pa kujisajilia, na pendo tu nikukumbusha kwamba conference hii itakusanya mabingwa na wabobezi wa huduma ya dharura ndani ya nchi na nje ya nchi.
Na mimi pia nizidi kukukumbusha jamani, tarehe 16 hadi tarehe 20 tukutane pale SDA Pasiansi Mwanza kwa ajili ya huduma ya utoaji huduma ya upasuaji kwa watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi ama mdomo sungura.
Mwanza.
Hakikisha unafikisha mtoto wako siku moja kabla. Ukisikia taarifa hii mwambie mwenzako, mwenzako mwambie mwingine, maana tunajua ni chain, yani mawasiliano ina chain ndefu sana ili mtu kuweza kupatiwa matibabu. Ndio maana tunasema The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.
Tabasamu moja.
Mimi naitwa Pendo Godson, nikutakia wakati mwema.
Langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin, kwa heri.